Karibu sana, tuko hapa siku nzuri nyingine, na tupo katika utaratibu wa kusikia mapito, historia, mikasa, maisha ya watu wengine ambao wameishi kwenye maisha yao. So tunapata kupata experience ya watu wengine ili tuweze kusikia, kujifunza, pengine kuburudika na vitu vingine kama hivyo. Kwa leo tuko na mgeni kijana hapa ambaye yeye aliwahi kufanya kazi au kushiriki kazi zile za uwindaji wa wanyamapori kwenye mapori makubwa. Sasa kule huwa kuna maisha ya watu ambao wanaishi kule, hatari zilizopo kule, watu kupoteza maisha na nini, ugumu. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatuelezea vizuri. Bwana, uko poa?
Niko poa, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Unaitwa nani labda kwa majina?
Kwa majina naitwa Richard Lucas Makubi
Ndio.
na ni mwenyeji wa Tabora.
Na ni mwenyeji wapi? Ah, Tabora. Tabora sehemu gani?
Tabora Sikonge.
Sikonge.
Naam.
Sikonge kubwa pia.
Ndio, nipo kijiji cha Ipole hivi.
Kijiji, mtaa. Ah, Ipole.
Ipole.
Sawa. Na umezaliwa kule na umekulia kule?
Nimezaliwa Ipole, nimekulia Ipole pia.
Ah.
Naam.
Sawa. Sehemu kubwa ya maisha ambayo uliyapitia kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, ilikuwa ni pamoja na masuala ya kuwinda wale wanyama pori usiku nini, na silaha za jadi pale.
Ndio. Ndio.
Sasa kila kitu huwa kinaanza na connection.
Ndio.
Yaani wewe kuanza hizo harakati ulikutana na nani na ilikuwaje mkakutana mpaka mkaanza kuelekeza au kuingia huko?
Naam, katika maisha yangu kwa kweli nimekulia kwa mzee mmoja alikuwepo mwindaji.
Sawa.
Nilikuwa mdogo lakini alikuwaga akinipa historia zile. Nilikuwa bado sijafikia kuingia porini kwenda kuwinda na yeye kwa sababu nilikuwa na umri mdogo.
Sawa.
Lakini enzeni nilivyokuwa basi yule mzee alinichukua siku moja na kuniambia, kijana, twende tujaribu kuwinda leo na wewe uone kazi ambazo waga nazifanya.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Hiyo ni mara ya kwanza kabisa.
Aha.
Kweli niliondoka na yule mzee. Yule mzee hakuwa anatumia bunduki, ila alikuwepo na mkuki, upanga pamoja na shoka.
Shoka.
Naam.
Shoka pia linaenda kuwinda.
Shoka ile pale, yani ile pale ilikuwa na kazi yake, kwa sababu bunduki alikuwa hana na hajawahi kuwinda na bunduki.
Ah. Ni silaha za jadi tu.
Ni silaha za ajali tu. Kulikuwa na upanga, vitu ambavyo nilikuwa naviona. Kulikuwa na upanga, shoka na mkuki.
Sawa.
Naam, tuliondoka, akawa ameniambia, kijana, beba, we beba hii shoka. Nibeba shoka. Sasa kwenye mfuko wake, maana uwindaji wake ilikuwa ni usiku.
Ah, ni usiku tu.
Ndio. Kulikuwaga na mbwa mmoja hapo nyumbani, tulikuwa tunamuita sisi Kamsora.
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 Ilikuwa ni jina la ukoo umempa au jina la nini?
Ile pale Kiruga, yani Kiswahili ni kamchukue.
Kamchukue.
Ila Kiruga ni Kamsora.
Lugha gani?
Ni Kinyamwezi.
Ah, Kinyamwezi. Ah, sawa.
Kamsora. Kama kwamba mnyama, ina maana yeye mbwa yule akishakimbiza, yani tunamuita Kamsora, yani lazima akamchukue.
Akamchukue nani sasa? Yaani kama akikimbiza lazima akamate.
Ndio, lazima akamate.
Aha.
Na ilikuwa ni uhakika kwa sababu babu alikuwa analeta tu kweli, sisi tunatumia. Hatujui anapitia changamoto gani porini.
Ndio.
Lakini tulivyoenda naye, tulivyofika mbele mbele, akaniambia sasa kijana, hapa saizi sasa ndo tuna ndio mimi niko na shoka.
Muda huo umebeba shoka. Aha.
Akaniambia sasa saizi hapa tumeingia kazini.
Sawa.
Tumevuka miji, saizi sasa inatakiwa tuvae mavazi ya kazi. Akanipa tochi moja,
Ndio.
yeye akawa na tochi mbili.
Ah.
Zile tochi moja akaivaa kichwani, yeye huyo mzee.
Yeye huyo.
Alipovaa kichwani, nyingine akawa kaishika mkononi.
Kwa anazo mbili.
Akashika na upanga na upinde. Ile shoka nikawa niko nayo mimi.
Aha.
Ule upanga alikuwa kautengenezea kama hara fulani hivi ya kuchomeka hivi.
Ile ya kuchomeka.
Kwa hiyo akawa yani ile balance ya ubebaji kwenye mikono asiwe na vitu vingi.
Ah, sawa.
Akawa kaiweka hapa hivi. Kwa hiyo tuliondoka tunaenda, tupo na yule mbwa Kamsola.
Mm. Mm.
Sasa yule mzee tulivyofika mbele tukawa tumeona mnyama.
Ndio.
Mimi ndio huwa sijui kama ameona mnyama, lakini akaniambia, akanifanyia kwa sababu maelekezo tangiepo kule mwanzo alinipa maelekezo.
Ehe. Mm. Alikupa maelekezo gani?
Alinipa maelekezo ya kuwa kwamba mimi nikikufanyia natakiwa usimame.
Eh. Ah, ile ks, ks.
Usimame.
Hakwambii kwa sauti.
Haniambii kwa sauti.
Sawa.
Sababu akiniambia kwa sauti yule mnyama atakimbia. Sasa mimi sijaona chochote kinachoendelea, ila akanifanyia afu mbwa huyu nikamwona kachangamka.
Ah, sauti atasikia. Eh, sawa. Eh, anaanza eh.
Nilivyofanyiwa mbwa kachangamka.
Ah, sawa.
Ila sasa yule mbwa alikuwa na mafunzo, hakuonekana kukimbia kumfukuza yule mnyama.
Ehe. Mm. Yaani hakuwa na papara.
Hakuwa na papara.
Sawa.
Sababu huyo babu alikuwa mkali sana.
Mhm.
Kwa mkali sana. Kwa hiyo hata mbwa alikuwa wanamtambua. Kumbe hata mbwa na wenyewe wana akili pia.
Walikuwa wanamjua mzee Mtata.
Umeona? Kwa hiyo yule mzee alivyomuona yule mnyama akaanza kunyata.
Eh. Mhm. Eh.
Sasa mimi nina uoga kwa sababu polini sijazoea kuingia.
Aha. Eh, ndio.
Akawa kaniacha umbali kidogo.
Mm.
Nikashindwa kuwa na ujasiri.
Sawa.
Ikabidi nimfuate.
Mhm.
Hivyo mfuata mbio mbio. Yule mnyama si akakimbia.
Mhm.
Yule mzee hakunifokea sana kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Sawa.
Akanifundisha pale tulivyokaa pale kwanza tukakaa kupumzika kidogo, akaniambia bwana, iko 1 2 3. Kwa hiyo wewe hapa nikishakufanyia haitakiwi uondoke kwa papara.
Mm.
Mimi nakuwa nimeshamuona mnyama. Nikamuuliza, kwani mnyama umemuonaonaje?
Ehe.
Maana nimeona tu umenifanyia ila sijaona mimi mnyama yoyote. Naam.
Mm.
Yule mzee akawa ananipa maelekezo pale.
Mhm.
Ananiambia, kijana, mimi nikishakufanyia wewe usimame.
Eh. Mm.
Nikamuuliza, kwani yule mnyama ulimuonaonaje? Mimi nilikuwa sijamuona.
Ndio.
Yule mzee akaniambia, yule mnyama jinsi nilivyomuona mimi, nimemuona kwa macho.
Mm.
Macho yake nilivyomulika hivi, macho yake yameng'aa.
Ah.
Hujawahi kumulika hata mbwa usiku, hata ng'ombe hujawahi kuzimulika.
Eh. Mm.
Nikasema kweli, nikakumbuka hata mimi kweli nilishawahi kumulika mbwa, nikamwona macho yake yamewaka hivi, yanatoa mwanga.
Eh. Yanatoa mwanga. Mm.
Kumbe yule mzee ndo alikuwa anawaona wanyama.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa nikamuuliza, kwa nini huyo mnyama wewe umemwona lakini kwa nini yeye hajakuona?
Eh.
Yule mzee akasema kwamba mimi nikiwa nimemulika hivi mnyama, huku kwangu kunakuwa kama vile kuna giza kali. Yaani nakuwa mimi kama vile niko kwenye kichaka. Kwa hiyo siwezi kumuogopa mnyama yoyote yule ninapomulika tochi. Kwa sababu mnyama yoyote yule hawezi kuniona mimi.
Ah, inapopigwa ile tochi.
Inapopigwa ile tochi, ina maana kama kuna mnyama mbele, hawezi kumuona yeye huku kwa sababu yeye anakuwa kwenye giza, ila ule mwanga umeenda kule kumulika ule mnyama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akanihakikishia, akaniambia kwamba kwa hiyo wewe usiogope.
Ah, sawa. Mm.
Utapokutana na mnyama usiku umemulika tochi hivi, yeye hawezi kukuona. Wewe unakuwa mfano wa mtu ambaye yupo kwenye kichaka, ila kule nje anaona.
Ah. Sawa. Sawa.
Basi mimi nikawa na ujasiri.
Mhm.
Tuliendelea na yule mzee na ujasiri wangu sasa.
Mm. Sawa.
Naamini sasa tochi, siamini shoka tena.
Sawa sawa.
Naamini tochi kwa sababu nitapomulika hivi hata nikisikia labda kitu kimepiga piga kelele, nikipiga tochi naamini kuwa nipo kwenye kiza, sehemu salama ambapo yule mnyama hawezi kuniona.
Eh. Sehemu salama. Mm. Sawa.
Basi tuliondoka na yule mzee, akawa ameona tena mnyama mwingine, akanifanyia
Sawa. Mhm. Mm.
Kumbe sikujua huku nyuma tena tulikuwa tunafukuziwa tena na fisi.
Mm.
Maana fisi waga ana tabia ya kuwa ukiwa unaenda unatembea mikono na mfano wa
Mm. Inacheza cheza, yani mikono haiwezi kuwa imeganda sehemu moja.
mikono haiwezi kuganda. Kwa hiyo unakuwa unatembea mikono ina move.
Eh. Ina move. Aha.
Kwa yule pale salama.
Sawa, shikamoo.
Umeona?
Eh.
Kwa yule pale salama, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Kwa yule pale mnyama ambaye ni fisi
Mhm. Ndio.
anakuwa anajua kuwa kwamba kuna huyu mtu ameshika nini, amening'iniza labda nyama, yeye anataka kutime kufanyaje, Kuja kukunyang'anya huyo nyama ambaye unamning'iniza.
Mm. Mm.
Kumbe ni mikono unaning'iniza hivi, ila yeye anajua kwamba ni nyama, ndio maana anafuatilia kwamba huyu mtu ambaye anatembea hivi, inawezekana atadondosha, mimi niokote.
Eh. Ah, sawa. Aha.
Umeona? Lakini sasa adondoshi sasa, kwa hiyo fisi anakuwa anakufuata tu.
Sawa.
Anawafuata tu.
Mm.
Basi mzee yule nilivyosimama, kumbe na fisi kule nyuma afanyeje? Amesimama naye.
Ila wewe hujamuona.
Mimi sijamuona, sijui na fisi kama yupo.
Sawa. Sawa.
Mzee yule kaenda kamwinda yule mnyama, kamwinda, kanyatia.
Mm.
Mimi nilichokiona sana, alimkimbiza yule mnyama, yule mzee.
Mm. Ndio.
Alimfukuza na yule mbwa.
Mm.
Nikasikia yule mnyama kelele, analia yule mnyama.
Mm.
Kumbe ameshakamatwa.
Ah, sawa.
Umeona?
Mhm.
Basi mimi cha kufanya hapo sasa, sina mimi ni ameshakamatwa tayari.
Mm.
Sasa nianze kusogea kwa yule mzee.
Sawa.
Nikasikia nyuma yangu chaka. Kumbe nilipokuwa nimesimama huyu naye kanitega kwamba labda hapo hivi ndo naweza nikadondosha vile vitu.
Eh. Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Nilivyoondoka mimi, yeye yule kashtuka, ndoka nishtua.
Mm.
Nikawasha tochi kumulika hivi.
Eh.
Kwa hiyo sikumuogopa, ila ndo ilikuwa mara ya kwanza kumuona. Ila ndio fisi ni mnyama fulani ambaye yani kwa sababu nilikuwa bado sijamuonaga, ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Fisi. Aha. Mm. Ah.
Nilihisi kama vile amepigwa, yani amepigwa miguu ya nyuma imekatwa.
Ah, namna alivyo.
Namna alivyo yani.
Mm. Mm.
Nikahisi huyu mnyama pengine amekatwa miguu ya nyuma labda, au nikahisi kwamba hawa ni wawindaji wa bunduki hawa wamemkata huyu miguu.
Ah, umemjeruhi.
Wamemjeruhi.
Sawa.
Mbona anatembea kwa kujivuta afu nyuma huku kananiliu kama mfupi sana, huku miguu ya mbele ni mirefu sana.
Ndio, ndio.
Sikudisi sana nilivyomuona. Kwa hiyo nilivyompiga tochi alikimbia.
Mhm. Ah, na yeye akaogopa.
Akaogopa akanikimbia.
Eh.
Kumbe aliogopa tena ile tochi. Basi nikaenda kwa yule mzee. Muda huo huo nikamficha yule mzee, sijamwambia. Si nimeshakuwa jasiri.
Eh. Mm.
Sijamwambia, nategemea tukishatoka mawindoni nitamwambia, au tukienda kupumzika nitamwelezea.
Eh. Sawa.
Basi nikakuta yule mzee ameua mnyama mmoja hivi.
Mm.
Anaitwa huwa ni insha wale.
Insha.
Insha.
Insha. Wanyama wa porini.
Insha.
Eh.
Umeona tukiwaga polini hatuwahitaji insha.
Mm. Nawahitaji.
Tuwaga tunawaita tu mbuzi.
Ah, kwa lugha ya uwindaji.
Kwa lugha ya uwindaji.
Sawa.
Mbuzi. Unaona ukimuita insha usiku,
Mm.
wewe kuna mambo mengi mengi polini.
Yapi?
Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi unaweza ukajikuta labda ukapotea kutaja taja majina ya wanyama.
Majina halisi ya wanyama. Ah, hiyo ni kanuni ya kitamaduni.
Kuna inatakiwa utaje jina ambalo sio lake, utaje jina la kitu ambacho kinafanana naye.
Eh.
Mfano hata hawa nyuki tunawaitaga inzi.
Nyuki.
Inzi ukiwa polini unawaita inzi.
Ah, mwaiti nyuki.
Afu inzi leo wakali sana.
Ah.
Kuna mazingira fulani ambayo hayako sahihi.
Kwa hiyo inakuwa sasa.
Unaweza ukajikuta unamtaja nyuki na ukapotea kabisa, usionekane.
Ah. Nini kinakupoteza?
Hapo zamani nilikuwa nasikia kwamba hapo zamani kulikuwaga na yale mapoli yanamilikiwa na watu wenye mizimu mizimu.
Mm. Ah, mizimu mizimu.
Kwa hiyo hata wanyama ambao wamo mle na wenyewe wanalindwa pia, wanamilikiwa.
Wanamilikiwa.
Kwa hiyo unapotajataja hovyo, kuna mmiliki wao ambaye wewe huwezi ukamuona.
Eh. Mm.
Kwa maana unakuta mnyama anapohisi kitu hukimbia sana, kumbe anakuwa pengine amepewa ishara kwamba hapo kuna hatari na kukimbia sana.
Ah.
Hao waga tunawaita,
Mm.
kuna jina moja hivi,
Mm.
si jina gani hilo Kiruga,
Ni la kilugha. Sawa. Mhm.
tunaitaga likamdie.
Likamlie.
Likamdie
Ni Kinyamwezi iko.
haiko ni Kinyamwezi, likamdie.
Ehe.
Kwa hiyo lile pale waga lina tabia.
Eh.
Kwa hiyo wewe ukiona kwamba hali imekuwa mbaya mbaya, kama una naniliu, kama unakuwa na bangi, bangi unatembea nayo porini.
Eh.
Kwa hiyo unasokota.
Unavuta muda wote au inakuwaje?
Naam,
Bangi unakuwa nao unavuta muda wote au inakuwaje?
hapana. Sasa ile pale sio kwa unavuta muda wote.
Mm. Eh.
Ile pale kama unayo tu yani mfukoni, pengine umehisi kwamba hilo poli ni baya.
Eh.
Kwa hiyo unaweza ukaisokota ile bangi afu ukaiwasha ukaiweka kwenye kisiki.
Mm. Mm.
Ukaiweka kwenye kisiki na inafuka moshi hivyo hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo yule pale atakuja kwanza, atafikia hapo hapo.
Hautamuona, lakini yeye atafikia kuvuta ule moshi. Kwa hiyo lenyewe tayari itakuja litavuta hilo ambalo kama limzimu litavuta, basi litalewa.
Eh.
Kwa hiyo wewe utawinda tu utavyopenda sasa. Limelewa. Ndio tunavyoambiwaga.
Huwa ni imani potofu au ni vitu halisi?
Hivyo vitu
Vipo.
vipo na huwa vinatokea mapoli baadhi.
Ah.
Vipo.
Sawa. Tuendelee pale. Ulikuwa umefika sasa unawaza ukirudi mzee ndo utampa story.
Ndio.
Eh.
Kwa hiyo alivyoua kale kamnyama yule mzee, basi mimi nilikabagaa.
Mm.
Umri wangu ulikuwa mdogo. Yaani nikabagaa umbali wa
Ulikabagaa. Kukabagaa ni kukaweka begani na kutembea.
nikaweka begani na kutembea.
Sawa.
Kaweka begani.
Aha.
Kwa tunaondoka na yule mzee. Ila nilichoka sana. Nikamwambia babu kwamba babu, mimi nimechoka.
Mm.
Akaniambia jikaze, maana kazi ndio umeshaianza. Sitegemee.
Palikuwa na umbali gani?
Naam.
Ni umbali gani?
Umbali kwenye ambako tulikuwa tunaenda, kwa sababu bado tulikuwa bado tunazunguka na kuwinda.
Ah, kumbe kazi ilikuwa inaendelea.
Kazi ilikuwa bado inaendelea.
Ah, sawa.
Umeona?
Aha. Tuendelee.
Sana ilikuwa ni kilomita 10.
Ah, kilomita 10.
Kilomita 10 ni bagae.
Sawa. Mm.
Nilichoka, nilitembea inawezekana kilomita labda hata 2 hivi nikawa nimechoka.
Mhm.
Yule mzee akasema kwamba usichoke kwa sababu hii mara ya kwanza kukuleta wewe huku.
Mm.
Sitegemei kuja kukuacha tena nyumbani, maana kufundisha kazi.
Ah, yaani leo ndo itakuwa kila siku sasa.
Leo ndio itakuwa sasa kila siku ambayo nitaondoka kwenda porini basi toko wote.
Sawa.
Na kuelekeza. Basi kweli nilijikaza kaza, lakini nilichoka. Yule mzee akasema basi twende, turudi tu nyumbani.
Mm.
Basi tukawa tumeua huo huyo mmoja.
Mhm.
Mzee akasema twende, tukawa tunaondoka sasa tunaenda nyumbani.
Insha ana kama kilo ngapi?
Esha yule pale.
Ni kama mbuzi?
Naam, ni kama mbuzi.
Mbuzi au mbuzi mkubwa?
Hapana, wanalingana lingana.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Kiondoka mpaka nyumbani. Fika nyumbani akamtengeneza yule mboga.
Mm.
Tulienjoy siku yenyewe.
Mhm.
Tulikula.
Ndio.
Siku inayofuata,
Ulimueleza kwanza habari za afisi?
naam, nilikuwa nimesahau.
Eh.
Unaona, tulipofika kukaa nikamwambia babu, lakini ulivyoniacha mimi pale kuna mnyama mmoja alikuwa anatufuatilia.
Eh. Mhm.
Mnyama gani huyo? Sijui, lakini alikuwa amepigwa na bunduki. Ila mimi sijamuogopa kwa sababu alikuwa kajeruhiwa.
Eh.
Alikuwa kajeruhiwa nini? Nikasema miguu ya nyuma ilikuwa imekatwa.
Mm.
Ni mnyama gani? Ni mnyama refu refu tu hivi.
Mm.
Akaniambia huyo anahisi atakuwa fisi kwa sababu huyo fisi, hao fisi waga wana miguu mifupi.
Sawa.
Akaniambia alikuwa na mapembe. Nikasema mapembe alikuwa hana.
Mm.
Alikuwa na mabaka mabaka. Nikasema ndio, alikuwa na mabaka mabaka. Akasema huyo ni fisi. Huyo hajapigwa, hajajeruhiwa, yule alikuwa ni mzima yule. Ndo akaanza kunielezea kwamba kama nilivyoeleza awali kwamba yeye alikuwa anatufuatilia sisi kwa sababu alikuwa anahisi pengine tunaweza tukaangusha kitu mikono yetu jinsi tunavyotembea tuna move hivi.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Yeye akahisi kwamba pengine watadondosha nyama walionayo, lakini kumbe sisi hizi ni mikono zetu.
Inadondoka fulani. Sawa. Ah, sawa.
Kwa hiyo tungekuwa tunaendelea tu bila kumfukuza wewe kumshtua, angetufuatilia mpaka hata karibia na nyumbani.
Mm. Ah, sawa.
Umeona? Sawa sawa. Basi akawa nimenielezea yule babu, mimi pale nikawa nimeshamuelewa yule mnyama.
Ndio.
Ndio hivyo.
Siku inayofuata?
Siku inayofuata hatujaenda, tulikaa tu kwa muda mrefu kidogo. Kama mimi mwenyewe
Mm.
nikawa mtu wa mitaani kidogo. Kwa kama vile babu nimempotezea masuala ya uwindaji.
Eh.
Lakini nilikuja nikapata shida. Shida nikakosa hela.
Ndio.
Nikasema Kamsola yupo tu nyumbani.
Mm.
Siku moja nilienda na babu, alifanya hivi na hivi.
Mm.
Basi mimi
Mm.
nikafika nikamchukua Kamsola, nimenunua tochi yule mbwa.
Kamsola ndo yule mbwa. Mm.
Unaona? Nimenunua tochi na mimi ya kwangu ya kujimilikisha mimi mwenyewe, sijachukua hata tochi ya babu, lakini mimi nazifahamu tochi za babu zipoje, nikanunua za kufanana na tochi zake.
Mm. Eh.
Unaona? Siku yenyewe chukua na wasela wangu kama wawili hivi vijana.
Aha.
Hawajui lolote na wenyewe.
Eh.
Kwa hiyo tuliondoka nao na Kamsola. Kamsola ananifahamu vizuri.
Mm.
Tumeenda, tumeenda. Ghafla nikamwona mnyama.
Mhm.
Yule mnyama nilimfukuza kwa bahati nzuri.
Mm.
Nilivyomfukuza tu.
Mm.
Ila hawa mimi sijawafanyia, nilivyomuona tu mimi nikaanza naye.
Mlikuwa wangapi siku hiyo?
Tulikuwa watatu, walikuwa wawili vijana rafiki zangu, mimi nilikuwa watatu.
Mm. Kwa hiyo babu siku hiyo hakuwepo.
Babu hakuwepo na hajui kama nimeenda polini.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Shida, nina shida na hela.
Okay, okay.
Nimekosa hela.
Eh.
Umeona? Nikasema mbona kazi simple tu kama babu anavyofanyaga, ngoja na mimi nijaribu kwenda.
Ndio. Eh.
Kukutana na mnyama. Kwa kweli kwa bahati nzuri nilivyomuona tu nikaondoka mbio, wala hawa vijana sijawafanyia kuwapa ile ishara.
Aha. Eh. Eh.
Nilimkimbiza yule mnyama. Kwa bahati nzuri alivyonyenyuka tu akagonga, akakuta mti, kulikuwa na mti mkubwa.
Mm. Ah.
Mti mkubwa kama huu.
Ah, kama huo.
Umeona? Akawa ameuvaa.
Mm. Hakuona.
Hakuuona kwa sababu nilikuta tayari macho yale nimeamlika tochi.
Eh.
Amekuwa na kiini macho haoni vizuri.
Ah, sawa. Kwa anakimbia hovyo.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa anakimbia ovyo ovyo tu haelewi yani.
Eh.
Ndio kwa bahati mbaya akafika akajigonga kwenye mti. Alivyojigonga kwenye mti, kwa sababu alikuwa na kasi sana, sikuhangaika hata kuna nili kumuua.
Mm. Mm.
Alijibamiza akawa akajiua yeye mwenyewe.
Ah, okay.
Nikafika pale mimi kuokota tu mboga.
Mhm.
Basi nikamwambia jamani, kama hela ambayo mimi nilikuwa nahangaika tayari nishapata, twendeni turudi.
Sawa.
Sina shida mimi ya kuendelea tena.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia bagaeni sasa, huyu mwingine ashike huku na mwingine ashike huku tuende. Kwa sababu mimi tayari hapa mimi ni bosi wenu.
Ah, sawa.
Unaona?
Mhm.
Najiamini sasa, nimekuwa fundi sasa na mimi.
Uko vizuri. Mm.
Kwa hiyo ile naniliu, ile hali ambayo niliifanya, basi nikawa naendelea nayo. Na siku nyingine babu kwanza nilipofika nyumbani akaniuliza, ulienda wapi?
Mm.
Sema nilienda kuinda babu, nilikuwa nimekosa hela. Hela ya nini? Sema pale hivi wenzangu tulikuwa wanatumia vitu, wanunua vitu kule kwenye sherehe, kulikuwa na sherehe moja hivi.
Eh, eh.
Lakini sisi hela hatuna, ndio tukafanya maamuzi ya kwenda kuinda.
Ah, sherehe sherehe. Mm.
Umeona? Sasa mbona mboga nyumbani hujaacha? Tumeshamuuza.
Mhm.
Alifoka foka tu basi, akajua tayari nimeshakomaza kijana hapa.
Mm.
Kwa sasa ikatokea akawa ananiagiza tu kwamba sasa nendeni leo mkawinde. Tukienda kuwinda tunapata wawili, tunapata watatu hivyo hivyo. Sasa mpaka nilivyokuwa kuwa kabisa sasa.
Okay. Mm. Ndio.
Nikawa na mbwa kama watatu.
Mbwa watatu.
Watatu. Maana
Wote majina yao ni wale yale au wengine uko hapa majina?
niliwapa majina.
Mm.
Kuna mmoja alikuwaga na mkia umejikunja sana hivi.
Mm.
Nikamuitaga Kamkunje.
Kamkunje. Ah, kwa sababu ya mkia wake umejikunja.
Kamkunje, kana mkia wake ulikuwa umejikunja kunja hivi.
Ah.
Kwa hiyo kuna mwingine yeye alikuwa yani akiondoka mbio alikuwa na wazidi yote.
Ah. Spidi sana.
Spidi sana.
Mm.
Ila nimuitaga jina la Jeki.
Ah, Jeki. Sawa.
Jeki.
Kwa wakawa watatu, Kamkunje, Jeki na Kamsola.
Kwa watatu. Kuna Mkunje, kuna Kamsola na Jeki.
Mhm.
Jike ndo alikuwa Kamsola.
Ah, sawa.
Alikuwa la kiume lile mbwa.
Okay, okay.
Basi siku moja naondoka sasa kwenda kwenye mapori makubwa.
Mm.
Tupo na yule mzee.
Sawa.
Kaniambia twende, kuna mzinga wangu niliwahi kuutundika sehemu.
Asali hiyo.
Asali.
Mzinga wa nyuki. Aha.
Sasa ndio tukauline ule mzinga, tuwinde na kuwinda.
Sawa.
Nikasema sawa.
Mhm.
Tuliondoka na yule mzee na baiskeli, kila mtu na baiskeli yake.
Sawa.
Akiwa ananitegemea mimi sasa kama fundi wake tena kwa sasa hivi.
Okay, okay.
Kwa sababu tayari nimeshakomaa.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Mm.
Siwezi kumkimbiza mnyama akanishinda.
Mm.
Na nilikuwa na mbio pia.
Unakimbizana na mnyama.
Kimbizana na mnyama vizuri tu.
Sawa.
Kwa hiyo tuliondoka na yule mzee, tukakuta sehemu
Mm.
wanyama wengi.
Mhm.
Wale wanyama walikuwa ni swara.
Okay.
Sasa cha kufanya wale wanyama ni hivyo wapige tochi hivi. Mzee kwa sababu sheria anaijua.
Ndio.
Na yeye akawa ameshawaona, ila akasimama.
Ah, sawa. Mhm.
Nikatupa baiskeli.
Mm.
Nikaanza kuwafuata. Sasa wenyewe
Taratibu mbio. Unafuata taratibu mbio.
nafuata taratibu.
Tochi imewaka imezima.
Tochi nimewasha ile ya kichwani, ile ambayo waga tunaweka kichwani hivi.
Ah.
Ile ya mkononi ninayo tu, sijaiwasha. Yaani kuna ile ya mwanga wa kawaida wa kutafutia mnyama na kuna ile ambayo ina mwanga mkubwa wa kumwaga.
Sawa. Mm.
Ya kuzubaishia.
ambaye sasa ndio ya kumuulia mnyama.
Ah, sawa.
Umeona? Mimi kwaga siendi na upinde wala shoka wala panga.
Mm.
Kwaga naenda na nilio tu, yani na tochi peke yake tu hizo hizo na mbwa.
Basi.
Umeona?
Mhm.
Sababu nilikuta tayari nimeshajiamini yani. Hata nikikutana na simba najua kabisa kwamba huyu hanioni huku.
Ah, sawa. Ehe, ehe.
Umeona?
Sawa.
Basi wale wanyama nilivyowafuata taratibu.
Mm.
Sasa wenyewe wale wanyama na wenyewe wana akili zao.
Mm. Mm.
Wakawa wakalala wengine. Wengine wamesimama, wengine wakalala kwa ajili ya kujificha ili mimi nifanyeje?
Eh.
Nipite kumbe na wawinda wao.
Ah, sawa.
Wakalala, wakalaza mpaka vichwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi mimi nilikuwa nimemlenga mnyama mmoja hivi, nimeona mkubwa.
Ndio.
Umeona? Afu alikuwa karibu karibu. Wale wengine sina time nao.
Mhm. Mm.
Kwa yule mnyama nilivyomkaribia, nikawaruhusu mbwa.
Mm.
Kawasha ile tochi, maana wale mbwa nikiwa nimemulika ile ile tochi ndogo ya kichwani,
Mm.
hawashoboki kukimbia, ila wanakuwa tu wameshajua kwamba hapa sasa, hapa saizi kwa sababu tunawinda tayari mnyama na wenyewe wameshajua kwamba mnyama yupo hapa mazingira haya.
Mm. Na wakishaona wenyewe hawana shobo za kupiga kelele.
Hawana shobo. Ila sasa kosa tu nikimulika tochi ile kubwa nikiwa hata niko mbali, tayari nakuwa kama ndo nimeshwa waruhusu yani.
Eh. Umewaruhusu. Kwa hiyo wanajua maelekezo.
Wanajua tayari kwamba maelekezo.
Sawa.
Basi kweli nilipokaribia nikamulika ile kubwa, tayari sasa wakawa wanakimbia.
Mm.
Sasa kule wale mbwa walikuwa wengine walikuwa kuna yule kamkunje yule alikuwa mbwa mjanja sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulipofukuza hawa, kumbe yeye tena ameona mwingine.
Eh.
Kwa hiyo yeye akaimba na yule mwingine yule wa mbele yake yule.
Ah.
Mimi hapa nikamfukuza huyu.
Eh.
Sasa yule kule wa mbele akagonga mti, mimi sina habari, nakimbiza huyu.
Mm.
Sasa kumbe naye tayari macho alikuwa
Amezubana macho.
amezubaa macho. Kwa hiyo kule yule mbwa alivyomkimbiza kule, mimi nika nimemkimbiza huyu hapa mmoja ambaye ndo nilikuwa namuinda.
Ashindwa kuona. Mm. Sawa.
Nimeenda kwa mbele nikamkamata, kumbe yule kule kagonga mti, kakamatwa mguu.
Mm. Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Analia tu, nilipomuua huyu nikawahi tena kukimbia kule. Niko peke yangu.
Okay, okay.
Nimeshazoea.
Mm.
Kimbia kule. Hivyo nikamkuta yule mbwa kamshika mguu. Anajirusha ila yeye kamshika tu mguu. Tena alimng'ang'ania, alimshikia kwenye kwato hapa.
Kang'ang'ania tu. Ah.
Kamng'ang'ania tu.
Mm.
Bwana, nilipofika pale,
Mm.
wale mbwa ambao nilikuwa nao kule, nimemwacha yule kule mnyama kwa sababu tayari company sina, yule mzee si nimemwacha kule.
Ndio. Eh, ndio.
Sina company.
Mm.
Takiwa swala hili nilimalize mwenyewe tu.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Yule kule mbwa wale kule wawili wanaendelea kumuumauma kule.
Mm. Yule aliye chini kule. Mm.
Huyu huku sasa nilipofika sina sasa kitendea kazi.
Aha.
Nilipofika kumshika hivi,
Mm.
alinirukia. Yaani alipokuwa anajirusha kwa yule mbwa, aliruka akanikanyaga hapa kifuani.
Mm. Mm.